Are you ready? How many are you ready? How many? How many? Mko wangapi? Yesu muloko tafayo. Yesu muloko tafayo. Yesu muloko tafayo. Yesu muloko tafayo. Anaweza kwenye kazi yangu ile. Ninakuamini Yesu naweza. Ninajua Yesu naweza. Ni muweza, aweza. Yesu ni muweza. Ni wanadamu, ni pesa, jamani wanawake, nauliza wanaume, Ni kiburi. Ni kiburi. Ni pesa ya pasta. Waimbaji, ni kiburi gani nyie? Shika nini nina hapana. Jamani, wapi makofi mazuri? Amen. Mafuta, mlikuwa mmeenda wapi? Na mafuta na kipenzi hapa. Kipenzi, huko salama? How are you, sir? You are so serious. Are you okay? My God. Jesus is working. Shout hallelujah. Haya, makofi kwa waimbaji jamani.
Kwa majina naitwa Alex Onyango, mi ni Mjaluo. Na on Thursday nilienda kwa mtumishi pastor kuchukua gari niende nitengeneze. Gari haikuwa na brake. Gari haikuwa na brake kabisa, haikuwa nayo. Lakini pastor akaniambia hiyo brake ni ya kupampam ndio ishike kidogo kidogo. Niliona miujiza. Nikifika maziwa, gari ilikosa brake kabisa na magari ziko mbele. Nilifanya sabu yangu yote ilikataa, ilibidi niingize gari kwa mtaro. Mungu akanitendea hapo. Watu wa pikipiki walikuja wakanisaidia, nikatoa gari, nikapigia pastor. Pastor, gari nimeingiza kwa mtaro. Pastor akaniambia, na gari iko sawa? Na wewe uko sawa? Nikamwambia mimi niko sawa. Si nikatoka na gari. Nikaenda. Nikifika pale 44 stage, tena gari ikakosa brake sasa kabisa, imemwaga mafuta kabisa. Sasa kenye ilikuwa mbele ni nipige on mwenye ako mbele atoke. Nilipiga on kutoka 44 hadi pale kwa mtu garage mahali tunakuanga. Bahati mzuri si pata kitu yoyote mbele. Na Mwenyezi Mungu alinitendea. Sasa venye nilikuwa naona naenda kuua watu wa car wash, nikapindua gari iangalie, hata kama inagonga miti gonge miti, afadhali watu wasikufe, juu hiyo ni kesi ingine. Sasa kitu ikanikujia ni vurute handbrake. Nilivuruta handbrake, gari ikapindua, ikaangalia mahali imetoka. Na gari ikasimama hivyo, si ni Mwenyezi Mungu?
Yes.
Asante.
Haleluya, tumshangilie Bwana kwa ajili ya hiyo ushuhuda.
Jitakase mbali na dhambi, Bwana naomba unisaidie. Roho yangu usiogope, penda Bwana kwa roho na kweli. Jitakase mbali na dhambi, Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie.
5, 6, 7, 8.
Jack, Jack on the track.
Shetani aliandama, ndo maana nilikimbia katika injili ya Baba, nikimwona nitasimama. Shetani aliandama, ndo maana nilikimbia katika injili ya Baba, nikimwona nitasimama. Wanipa nguvu kama Samson, na niko na uwezo ka Solomon, nina dance kama David, na niko na imani ka Abraham. Shetani amejaa mjuu, niko na Yesu, hawezi nitisha mimi, niko na nguvu. Shetani amejaa mimi, niko na Yesu, hawezi nitisha mimi, niko na nguvu, niko na zigwembe, zigwembe ya Yesu, zigwembe, zigwembe, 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 niko na. Huyu adui ananifuata mimi kila mahali, ananijaza na mashida mingi mingi, anataka nimkane Yesu wangu. Huyu adui ananifuata mimi kila mahali, ananijaza na mashida mingi mingi, anataka nimkane Yesu wangu. Wanipa nguvu kama Samson, Samson, na niko na uwezo ka Solomon, Solomon, nina dance kama David, David, na niko na imani ka Abraham, Abraham. Shetani amejaa mjuu, niko na Yesu, hawezi nitisha mimi, niko na nguvu. Shetani amejaa mimi, niko na Yesu, hawezi nitisha mimi, niko na nguvu, niko na zigwembe, zigwembe ya Yesu, zigwembe, zigwembe, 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 niko na Wanipa nguvu kama Samson, Samson, na niko na uwezo ka Solomon, Nina dance kama David na niko na imani ka Abraham. Shetani amejaa mimi niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu. Shetani amejaa mimi niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu, niko na zigwembe, zigwembe ya Yesu, zigwembe, zigwembe, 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 niko na.
Twashangilie, tushangilie watoto wetu.
Yupo Mungu mbinguni. Zakatola banu zakatoria na badada. Yupo Mungu mbinguni.
Ayajibuye maombi yetu.
Tunapoomba asikia,
Anajibu.
Tunapoomba asikia
maombi yetu.
Utamwambia nini utamwambia nini ukimwona? Utainama, Mungu ni mmoja tu. Nimejifunza kudhiriwa na kufanikiwa katika yote,
wewe bado ni Mungu.
Ninajua kushiba
na kulala njaa katika yote, wewe bado ni Mungu.
Hata upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu na kwa Mungu Baba wa mbinguni, nitendee shalimana kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Fungua pamoja nami kitabu cha Exodus. Exodus chapter 5 verse 1. I want to thank you for the visitors, wageni ambao wametembea. Mungu wa mbinguni awabariki na watende wema. This is the house of solution. You're not getting me well. I'm saying this is the house of the solution.
Amen.
And this place, it is the house for all.
Amen.
Ni nyumba ya nini? Ya wote walio tayari kumuita nani? Kumuita Bwana. Sema amina pamoja nami.
Amen.
Kwa hivyo nataka nishukuru kwa sababu yako kufika hapa, na wewe mwenyeji, Mungu akubariki sana kwa kujitoa na kuweza kuingia katika ibada yenye upako wa aina hii katika jina la Yesu. Ministers of the gospel, pastors, apostles, prophetess, reverends, wainjilisti, bishops, I want to greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Na wale wako na maono ya kuwa mabibi ya wachungaji, hallelujah.
Amen.
Sinaona pale nyuma wako kabisa. Na kuna hata wale wamesema kimoyomoyo amen. Hata umesema yeah. Hebu nione amen. Hebu nione wadada, haleluya. Hebu inua mkono wako, hebu nione walio tayari kuolewa na wachungaji. Ndio kumbe mjalala darasani, mko makini sana. Jamaa mwingine alienda kesha, apostle, piga kesha halafu kidogo kidogo akalala. Sasa naye pastor wakati anasema ni nani atakayetusaidia mifuko 10 ya simiti, akasema mimi hapa. Wakasema sasa hakuna harambee, wacha huyu ndugu atembee. Ndugu karibu sana ndugu, basi salimia watu. Akasalimia, akasema haya, sasa huyu ndiye atakaye tupatia mifuko 10 ya simiti. Akasema nani? Who said? Akasema pastor, when did you start? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka tusome mahali pale. Apostle, are you well?
Yes, sir. I am okay.
Na hope Mdosi this time hataenda maombi. Maana wiki iliyopita alienda kuwaitania, aliona pia mnahitaji nguvu za kiroho.
Ameshuka yuko.
Lakini sasa mdosi ameshuka. Chairman, Bwana asifiwe. Jamani, when you are away, karibu anishike koo. Kwa hivyo please do something. Kwa hivyo jue samaki ni moja iliyopita. Sasa zitakuwa mbili na nitakuja na chairlady kuwasaidia kukula na pia Pastor Rukako tuko pamoja. Na hiyo jina Rukako imeniingia, sijui mbona imeniingia. Soma hapo na Mungu atubariki. Unajua tufanye haraka sana maana wadada wako hapa. Wadada we. Wadada wameshapiga makeup, wameunda ya pili, maana ya kwanza imetolewa na sifa. So wamepiga ya pili na hiyo ya pili nataka iishe, maana hiyo ya pili ni ya kwenda out. Waona kuna wengine wamevaa nguo zingine za ajabu. Wako tayari pale. Na ukiona dada amevaa reso ya church, huyo soma baba twende. Huyo ako tayari kwenda mahali.
Maandiko katika kitabu cha Kutoka mlango wa 5 mstari wake wa kwanza.
Exodus ndio hiyo sasa baba.
Hata baadaye Musa na Aruni
My God.
wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli
Mwambiaje? Bwana Mungu wa Israeli,
asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani.
wape ruhusa watu wangu wafanye nini?
Waende.
Nataka niongee na mtu hapa hapa, hapa hakuna bubu, si ni kweli?
Ndio.
Sema wape ruhusa. Sijakuelewa. Wape maji yangu iko wapi lakini? Wape ruhusa watu wangu waondoke.
Wape ruhusa watu wangu
Waondoke.
Sema amen.
Amen.
Sasa kazi.
Wacha tuanze. Inasema hivi.
Yes sir.
Hata baadaye
Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda
Musa na Aruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema,
Wakasemaje apostle?
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu
Bwana Mungu wa Israeli asema namna hii, waachie watu wangu ambao wameteka nyara waende, ili waende wanifanyie ibada jangwani.
ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Inua mikono yako, sema Bwana, hata ibada inapoendelea, kila minyororo iliyonishika iniachilie kabisa.
Bwana, hata ibada inapoendelea, kila minyororo iniachilie kabisa.
Sijakuelewa, sema Bwana, kila minyororo iliyonishika iniachilie kabisa katika jina la Yesu.
Bwana, kila minyororo iniachilie kabisa katika jina la Yesu.
Piga makofi kwa dakika moja, sema iniachie, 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 iniachilie, iniachilie katika jina la Yesu.
Loose, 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 loose. In the name of Jesus.
In Jesus' name.
Amen.
Biblia inasema hivi, naomba tu ukaweza kufunga kitabu chako, baki na notebook yako nitazame hapa, maana pia tumeshakusaidia. Sema amen.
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 Sema amen. Kwa hivyo unaweza angalia hata hapa mbele na ukasoma maandiko vizuri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema hivi, my God.
Wafunika hizi ndio zisinibe mawazo. Biblia inasema hivi ya kwamba na Mungu akaangalia mateso ya wana Israeli kule Misri. Baada ya kuangalia mateso, akaangalia akaona vile wanavyoteseka. Chakula wanakula ni chakula cha tabu.
Yes.
Nipe sauti ya hii kitu vizuri. Sema amen.
Amen.
Chakula wanakula ni chakula cha tabu. Mavazi wanavaa ni mavazi ya tabu.
Yes.
Yaani hata makao wanavyokaa wanakaa maisha ya tabu. Hakuna kitu cha raha wanachokipata Misri. Biblia inasema kwamba na wangeamuka wangepigwa pasipo kosa lolote.
Yes.
Mtumwa. Mwambie mwenzako kuwa mtumwa ni kitu mbaya sana.
Kuwa mtumwa ni kitu mbaya.
Wangetafuta watu wa kwenda kuchimba barabara ni hao. Farao alikuwa anaamka hivi anasema ni nani atakayeenda kutengeneza barabara, anasema chukueni hao. Yaani ni kama tu wafungwa. Unajua wafungwa ndio hawana sauti. Wakiambiwa ni kulima hapa mpaka Kiambu, watalima. Sema amen.
Amen.
Wakiambiwa ni kutengeneza barabara, watatengeneza barabara kuliko trakta. Yaani wakitafuta watu wa kuchimba choo, yaani ni hao tu. Yaani mfungwa, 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 mfungwa. Mfungwa ni mtu ambaye anaitwa mtumwa. Biblia inasema kwamba nao wakafika pahali wakaanza kujiuliza, je, maisha haya ni mpaka lini? The Bible says wakaendelea kumlilia Bwana, wakaendelea kulitia jina la Bwana, wakaendelea kuuliza Mungu, until when tutakaa katika tatizo hili? Yaani wapendwa, kuna pahali nafikanga unaanza kujiuliza maisha haya ni mpaka lini? Shaloka pila dozia. Unaamuka unalia chareni, unashinda unalia, jioni unalia, hata usiku unalia. Ya unajikuta hakuna sehemu hata siku moja unapata furaha sawa na ile wimbo ya kutoka Tanzania. Yaani ole wangu nikifurahi siku moja, siku sita zinapita nikiwa na machozi. Some of you here, you are seated here, tunaweza ona sura yako iko vizuri, lakini unakokaa kule nyumbani hatujui unapitia nini.
Yes.
Yaani hapa kuna wamama aise wanacheka akiwa kanisani, anacheka akiingia sokoni, anacheka akiwa sehemu fulani, lakini naweza akaweza kupata furaha kule ambako ameweza kuolewa. Yaani hapa kuna watu wanakaa hawakai.
Aha.
Yes.
Maisha yamegeuka, mtu ambaye hapati hata furaha, kazini hana furaha, kila sehemu anapopitia hana furaha, sehemu yote anapokaa hana furaha. Ya unapata huyo mtu ndio yule anasema kwamba laiti ningeliuawa nikaweze kuondoka dunia. We have some people here ambaye wanaomba Mungu, Jehova Rafa, nilikuja duniani kufanya nini? Ndio maana unapata tunahubiri, wengine wanalia pasipo lolote lile kufanywa, lakini anapokumbuka kila ambacho anapitia,
Aha.
watumwa kabisa. Salika lopalana. Watumwa, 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 watumwa. Biblia inasema kwamba hakika Mungu akaangalia jinsi ambavyo Wanaisraeli wanateseka, wanapitia matabu, wanapitia shida, hawana furaha, hawana lolote lile. Wakajiuliza, kwani Jehova ulituleta hapa? Hujawahi fika kwenye tatizo, hujawahi fika sehemu unaanza kumuuliza Bwana, kwani ulinileta kwa kusudi lipi? Hujawahi. Siku moja nimefika pahali nikachukua kichwa changu, hii kitu naiongeanga kila siku, nikagonga kwa ukuta mara tatu, nikitaka Nikufe, maana nilitafuta kusudi lolote la kuja duniani nikalikosa. Maana yake naangalia kushoto ni machozi, nikiangalia kulia ni machozi. Yani kuna wakati mwingine nafika rokaku, unaangalia mbele na nyuma, unakosa wa kuita, unakosa kupa maji, unakosa kuhurumia, unakosa lolote. But let me come to you once again. Hata wakati utakapoona wote wameondoka, Jehova hajaondoka. Nasema Jehova hajaondoka. Wataondoka, lakini Bwana haondoki. Watakutesa, lakini Bwana yuko upande wako. The Bible says, if God is for me, who can be against me? I want to preach you in the name of Jesus. Nataka nikuhubirie hivi ya kwamba there is God. Nasema kunaye Bwana. Biblia inasema wapendwa, naye Bwana akasema tumuumbe mwanadamu katika mfano wetu. Yani Biblia inarudi inasema hivi, ninao mawazo mema. The devil has bad intention, but God has a good intention. I came to you in peace. Ninasema mwisho wako sio mwanzo wa Bwana. Wakati unaona unazama, hapo ndipo Bwana anatumana. Ninahubiria mtu mahali hapa ambaye anahisi amefika mwisho. Kunaye Bwana atakayebadilisha na anabadilisha majira. Nasema in the appointed time of the heavenly Father, he shall make it happen. Guza watu wawili waambie Jehova anatenda bado. God is still doing. He's doing it for you. For you. I wonder those who are seated. I wonder they came to do what? In the name of Jesus. You touch your neighbor. Tell your neighbor, neighbor, Jesus Christ is not yet with me. Bado anatenda. Ni kweli umechoka nami. Kama umezoea natafuta mwingine. Mwambie ni kweli umechoka nami, lakini mbingu halijachoka nami. Sema Yesu amenitumania. Sema yeah. Sema yes.
Yes.
Waifika pahali unaona ni kana kwamba hautambuliki, lakini sikiliza mpendwa, sikiliza. Wasioona umaana wako ni kwa sababu bado mbingu halijakukumbuka.
Yes.
Anayekudharau ni yule anayekuona ukiwa ndani ya skati moja. Can I preach the way I feel it?
Yes.
Anayekudharau ni yule anayekuona ndani ya kaptura moja. Anayekudharau ni yule anayekuona kwenye chakula moja. Anayekudharau ni yule anayejua kule umezaliwa. Can I talk to somebody? You might know where I came from, but you doesn't have the copy where I'm heading. So spare me alone. Nasema niache kidogo, sababu umejua kwenye nimetoka, umejua background ya kwetu, umejua kwetu kuna kazi, umekuja, lakini hujajua kule ninakokwenda, na kwenda ninakwenda, na kufika nitafika. Give your neighbor high five. Tell your neighbor, neighbor, niko mbioni na ninaelekea. I wonder those who are seated. I wonder those who are seated. I wonder, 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 I wonder those who are seated. Give your neighbor high five. Tell your neighbor, neighbor, here it is a journey. I'm still in the journey. So spare me. I'm in the process. I'm in the journey. Tell your neighbor, neighbor, hapa nilipo sikuwa hapa, na kesho nitajikuta kwingine. Sema ninakwenda tena. Sema yeah.
Hallelujah.
Mika anasema usifurahi juu yangu.
Yes.
Ewe adui yangu. Ewe adui yangu. Ewe adui yangu. Maana niangukapo.
Leo nasema kesho. Haya, sema kesho. Tell your neighbor tomorrow ni mafumbo. Sema kesho yangu ni mafumbo. Kwa hivyo mwambie niheshimu kidogo tu. Tell your neighbor, neighbor, leo nimeajiriwa, lakini kesho I am the CEO. Ona, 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 ona. Can I talk to somebody here? Can I talk to somebody here? Mipango ya Bwana haiendanishi na masomo, haiendanishi na connection, haiendanishi na kule umezaliwa, haiendanishi na tribe, haiendanishi na ukoo wa kwenu. Anasema ukoo wa kwenu haiendanishi na viwango, haviendanishi na fika,
Yes.
haiendanishi na sura, haiendanishi na six pack. Haiendanishi na mambo kama hayo. Ninasema mipango ya Bwana haiangalii weupe wako, haiangalii chocolate, black beauty, figure.
Yes.
Nasema mipango ya Bwana inakwenda na wanaoamini. Sema ya, sema ya, sema ya, sema ya. Hallelujah.
Amen.
Wana Israeli, baba ngoja, Wana Israeli wakafika sehemu fulani, wakalia, wakauliza Bwana, kwani umetuleta kututesa?
Aha.
Ulituleta duniani kututesa. Lakini akawaambia, wanangu, nimemtuma Musa, nimetuma nani? Haruni, nimetuma na nani mwingine? Nimetuma na Caleb. Wamekuja, wako njiani. Can I prophesy in the name of Jesus? I see Moses on the way. I see Caleb on your way. I see Aaron on your way. He's coming to take your hands. He's coming to arrest your hands. He's coming to pick up your hands. Akutoe kwenye shida. Sema Jesus, at time like this, I need a helper. I need a destiny helper. I need a destiny helper. Shout yes.
Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus.
Hey. Sema yes. Sema ya.
Yeah.
Huyu mshike bana. Huyu mshike. Huyu mshike. Mama. Sema fire one.
Fire. Fire.
Sema chochote kimenishika. Masaa kama ya mlimani, ninatangaza kwa upako na neema ya kwamba kiniachie. Sema kiniachie. Nimekuja kutangaza wapendwa, kila laana ya kwetu, laana ya kwenu umezaliwa, laana uliotupiwa, mipango yote mibaya, kila minyororo, ninamaanisha kila minyororo, kila mipaka, nasema kila mipaka, na yoyote aliyekukamata, ninasema kwa jina la Yesu, tunaachia moto. Sema fire one. Apostle, soma kitu. Lazima waniachie.
Mlango wa pili nasema
Lazima waniachie.
Amen.
Lazima. Sema lazima. Sema lazima.
lazima.
Waniachie. Rukako.
Sema yote amenikamata.
Yeyote amenikamata.
Sema yote amenikamata.
Yeyote amenikamata.
Sema yote amenikamata.
Yeyote amenikamata.
Sema niachilie
Niachilie kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Hey! Kiuta master naye. Station clear. Iko hapa station. Upako unatembea.
Yes.
Soma hapo.
Inasema hivi, Farao akasema, Bwana ni nani hata nimsikilize,
Inasemaje bwana? Wala ni nani? Unasikia kiburi cha Farao. Ati wala ni nani nimsikilize? Tuendelee apostle.
hata nisikilize sauti yake
Hata kama ni babu yako na alikufa akiwa amefufuka, ninamfufua, hakufungue na akufe tena. Ona, ona, pokea. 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 Sema ya. Sema yes. Sema ya. Hata kama alikuroga, hapa mimi nakurogoa.
Yes.
Yes.
Yes, atuendelee baba.
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao.
Na kuwapa Israeli ruhusa waende zao.
Mimi simjui Bwana,
Mimi simjui Bwana,
wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
wala sitawapa Israeli waende nini? Yoyote amekukwamilia kwa jina la Yesu. Chini ya upako na neema hii nasema, na tunaweza kosa kuwa tulimwahi jana, mwaka uliopita, mwezi uliopita, lakini this time chini ya upako na neema, yoyote ambaye amekamata maisha yako, amekamata biashara yako, amekamata watoto wako, amekamata destiny yako, amekamata chapter yako, ninasema achie. Sema ya.
Achie kwa jina la Yesu.
Soma ingine.
Inaendelea kusema mlango wa 3.
Fanya haraka, fanya.
Wakasema, Mungu wa Ibrania
Wakasema Mungu wa Ibrania amekutana nasi, twaomba utupe ruhusa.
amekutana nasi, twaomba utupe ruhusa tuende.
God of Fire One.
Yes.
Yes.
Kuna wale hawaamini. Nasema Mungu wa Fire One.
Yes.
Nasema God of Fire One. Chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu. Nasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Fire One amekuja kupeana ruhusa kule walikokukwamisha. Nasema vuka na upite, vuka na upite, vuka na upite, vuka na upite, vuka na upite. Sema yeah. Tell your neighbor, no time to waste.
No time to waste.
Yani inakuwaje dada anafikisha miaka 40 hajaolewa? Anafikisha miaka 30 hana boyfriend. Ni laana si laana? Inakuwaje ndugu ako na six pack, ako vizuri, amelea ndevu kama ale, hana hata dada kumwambia laana si laana? Yani naongea naona wengine wanaonyeshana njenga hati mwachane na kijana yangu nyi. Unaweka biashara pahali badala viinuke vinainama. Tunatangaza kwa jina la Yesu.
Yes.
Ili anointing nataka kuachia hapa.
Yes.
Hata kama mtauza umbu, mosquito zitapata wateja.
Yes.
Sema yeah. Sema yes. Katiba. Ako. Kuna mwingine amezaliwa Ako hapa. Sema inua mikono yako, sema Bwana, sijui waliweka nini kwa mikono yangu.
Kwa mikono yangu.
Simama. Inua mikono yako, sema Bwana, sijui mikono yangu waliweka nini, lakini kuanzia leo chochote nitagusa hakitakauka, kitanawiri, kitanawiri. Sema Yesu. Baba, soma.
Inaendelea kusema mlango wa 4, mfalme wa Israeli,
Have a seat. Lakini tatizo la wao hakuna hata mmoja ameruka na sadaka huko, hakuna.
twende nyumbani.
Hey. Itatoka hapo na sadaka. Itatoka hapa na sadaka. Hey. Ruka. Hii sasa hakuna, hii ni msako. Begi ziko wapi? Iko? Hey, nipe. Hey. Msako, msako. Hawa watu bwana. We, kule nilitoka si kutoka na Mbukinya. Si kuja namba 3. Nilifurahi. Apostle. Yaani tangu asubuhi nimepewa maji na juhudi. Kidogo hata zaidi kwa karibu kurusha microphone nipite. Warudishie wanipe sadaka. Warudishie wanipe sadaka. Mwarakisha ama nijirudie. Kila mtu anajua yake kumbe. Harakisheni, harakisheni. Inua mikono yako, sema Bwana, mikono yangu imebarikiwa. Mikono yangu haijalaniwa. Na atakaye ni laani, moto iko juu yake. Moto iko juu yake. Moto iko juu yake. Mfalme wa Misri. Tuendelee. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnafanya nini?
Naachisha.
Mnawaachisha watu kazi zao kwa hasira. Endeni zenu kwa mizigo yenu. Sema ya.
Yeah.
Ambia mama sikae hapa tena. Maana anytime. Inua mikono yako, sema Bwana, ibada hii ni yako.
Bwana, ibada hii ni yangu.
Apostle, soma twende. Hey! Hapa sita.
Inaendelea kusema mlango wa 6, na siku ile ile
Yes. Na siku ile ile
Farao akamruhusu wasimamizi,
Farao
akawaruhusu wasimamizi wa watu
akawaamuru. Farao akawaamuru wasimamizi wa watu, endelea,
na wa Farao
na wanyampara Jaruo
yao
wao,
akisema, 17, msiwape watu tena
akisema, msiwape tena watu
majani ya kufanyia matofali
majani ya kufanyia matofali. Kazi zikaanza kuondoka.
kama mlivyo yafanya tangu hapo,
Kama mlivyofanya hapo awali.
na waende wakaitafute majani wenyewe.
Wenyewe. Endelea baba.
8 inasema, lakini hesabu matofali
Lakini hesabu ikakatana.
waliokuwa wakifanya tokea hapo wamekeni hiyo hiyo, msipunguze hata kidogo, kwa maana
Kwa maana
ni wavivu hao.
ni wavivu.
Kwa hiyo wanapiga kelele wakisema, tupe ruhusa twende kumtolea Mungu wetu dhabihu.
Wakisemaje baba? Tupe ruhusa tuwe. Inua mikono kusema sitanyamaza. Ona, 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 ona.
Sinyamazi tena.
Utanyamaza?
Situlii tena.
Wewe utanyamaza? Utanyamaza. Soma.
9 inasema hivi: wapeni watu au kazi nzito zaidi.
Yani wakasema wainulieni kazi nzito. Yani baada, you know what? Ukiona bado unaendelea kuomba, kuna vitu shetani endelea kuongeza.
Yes.
Ili akuvunje moyo, akuonyeshe kwamba jana haukuomba. Yani hujawahi ona wakati umetoka mlimani, ukishuka tu hivi ndio unapatana na majaribu. Shetani hutaka kukuonyesha kwamba there is nothing you have done.
Yes.
But ukiwa mjanja, mwambie mwenzako ukiwa mjanja usinyamaze.
Usinyamaze. Kabisa.
Usinyamaze.
Keep on praying.
Rukako. Usinyamaze.
Yes.
Wapeni hao watu kazi nzito zaidi, waitabikie, wala wasiangalie maneno ya uongo. Let me tell you.
Yes.
Hapa tumebeba ukweli.
Yes.
You are not hearing me.
Yes.
Amen.
Hapa tumebeba nini?
Ukweli.
Tumebeba nini?
Maneno ya ukweli.
The truth.
Yes. The truth.
The truth.
Yes.
Ukweli. Sasa baba, sasa enda mahali pale, anawaachilia, anasema endeni. Have a seat, have a seat, 1 minute. Nikumaliza na maliza.
Mlango wa 8:28.
Yes.
Farao akasema,
Farao akasema,
mimi nitawapa ruhusa muende.
Ehe, mjinga. Hata nimekasirika.
Hallelujah.
Hata akasemaje?
Farao akasema,
Farao akasema,
mimi nitawapa ruhusa muende.
Yani kuna vile wachawi wanasemanga nitakaachilia tu kidogo. Nitakaachilia kidogo, lakini sitakaacha. Endelea, sikia Farao, sikia Farao.
Ili mchinjie dhabihu Bwana,
ili mwende mfanye dhabihu
Mungu wenu, jangwani, lakini
Mungu wenu pale jangwani, lakini
hamtakwenda mbali sana.
Mwambie, inua mikono yako, sema I am here to overcome.
I am here to overcome.
You are here to do what?
Amen.
Tell your neighbor, I will succeed.
I will succeed.
What it takes, I will succeed.
What it takes. I will succeed.
Farao akawaambia ya kwamba endeni, lakini msiende mbali. Kuna watu wamekuwekea vikwazo, wanakuambia olewa, lakini ndoa haitafaulu.
Yes.
Wanakuambia weka biashara, lakini hiyo biashara haitaenda mbali.
Yes. Yes.
Wanakuambia pata mimba, lakini hiyo mimba hutazaa. Wanakuambia peleka shule, lakini mwisho hatapata kazi.
Yes.
Wanakuambia nenda, lakini hautafika.
Yes. Yes.
Tumekuja kutangaza tena kwa hasira, kwa jina la Yesu. Wao walinena ushago, ama wamenena Nairobi, ama wamenena kila sehemu, maneno yao tunayadhalilisha, tunayaharibu, tunayateketeza, tunayachoma. Nasema radi ya mbinguni, yoyote yule amenena kinyume nawe,
Yes.
Yes.
radi ya mbinguni imnasi.
Yes. Yes.
Anaswe.
Amen.
Nenda. Wewe unafikiria hiyo relationship iliisha aje? Mbona unapenda kuangalia mambo juu juu? Why? Why?
Mbona unaangalia mambo juu juu? Kuna something behind the curtain. Hey!
Yes.
Kwani unaangalia ati huyu mzee suddenly amekuwa mtu wa hasira, oh, ona venye ananiongelesha na venye tulikuwa vizuri. Why are you judging the man, the appearance? Try to go behold. Galazo kolabadigada.
Yes.
Hey! Unajua sasa nilikuwa na girlfriend yangu, unajua sasa girlfriend amebadilika siku hizi hata niongeleshi, sijui nini nini. Why are you trying to see something? Why are you judging a book by its cover? Why? Try to go behold.
Yes.
Chimba. Chimba, angalia ni nini ilisababisha. Huenda ulipeleka kwa rafiki yako na rafiki yako akakuangalia akasema na huyu nogokiona.
Mm-hmm.
No. Nimejua ya kwenda kwa Wakikuyu lazima sema amen. Yaani sasa anaangalia anasema umepata kazi, hiyo kazi hakuna hata siku moja utapata nini? Mshahara. Yaani kumaanisha mshahara utapata, lakini utakuwa unapata ikipotea. Yaani wewe sasa anza kujiuliza ni lini nilianza kazi? When did I start working? When? And until now, if I can ask you a portion of the land, you have not. Hiyo ni kizungu. Hiyo ni kizunguzungu, hiyo si kizungu. Eh? Yaani unataka kuangalia mambo physical. Usiangalie mambo physically. Angalia deep. There's something behold. There's something behind the curtain. Ati oh, suddenly amenyamaza. Eh? Hata niongeleshi. Ninatuma message hajibu. Inua mikono yako sema Bwana,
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 kuanzia leo
kuanzia leo,
yoyote ako behind my case,
yeyote ako behind my case,
let her or him catch fire.
let her or him catch fire.
catch fire.
Amen. In Jesus' name.
Yaani somebody somewhere he is busy bewitching you. Anakuroga tu. Hataki kuona ukiendelea, anaangalia kazi yake anasema na huyu nadhani venye anaendelea ni kama huyu ndiye anaenda kuokoa kwao. Na huko kwao tulisema kwamba hakuna nyumba itakayosimama, hakuna. Enda, lakini usiende mbali. Anakungojea tu saa ile tu mko karibu. Sasa hiyo mnaanza kuambiana na boyfriend yako tunaenda kufunga ndoa. Alafu shetani ako hapo nyuma anasema, ndoa. Yako busy na dance, wewe uko busy na kula nyama choma. Inabidi wakati umepata mahusiano, inabidi wakati uko kwenye ndoa, inabidi wakati uko kwenye kazi, inabidi wakati umeitiwa hiyo kazi, inabidi wakati umepata hiyo visa, inabidi wakati umepata hiyo case na uko almost kushinda, inabidi uachane na mambo ya nyama choma, uachane na mambo ya raha, uachane na mambo haya yote, upande kilimani, nasema upande mlima, upige magoti, umwambie Bwana, nimesikia uko na habari njema juu ya maisha yangu, na kwa sababu najua shetani hakukuja hapa karata, alikuja akiwa na mission kuiba, kuharibu na kuua.
Yes. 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 Hey. Thank you, Lord. Yes. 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 Yes.
Vya kwangu hata ua.
Yes. Yes.
Ladies, hello. Kupaka makeup haitaweka mzee. Kuvaa nguo fupi inafika hapa. Ukikaa hivi tunaangalia huku, haitaweka mzee. Kuweka nyash na kutembea kama kondoo ya Nairobi, tachoma shauri yako. Haileti. Sema amen. Sema amen.
Nini? Halo? Kupaka na ule wa kunipanga leo hajakuja. Niliona amejipa. Alianza kujipanga ndiye akuja tupange. Aliendea material. Mimi jamani asifike. Mimi niko sawa. Unajua kuna picha moja huyu cameraman kwa na maneno alimpiga picha moja. Sasa nimekuwa nikiangalia venye atanipanga. Unajua lazima teacher akuonyeshe. Lakini nikiangalia hapa mzungu, huku kwingine sijaongea.
Example.
Ni Mwafrika. Hiyo mambo yote hayataweka. Kuendea nguvu za giza hazitafanya biashara vyako vinawiri.
Oh yes. Amen.
Kweli. Very true.
You know, there is a man, a woman huyu alienda akasema, unajua mimi mzee wangu anatokanga nje anaendanga sijui ako na mwanamke mwingine, akaenda akapewa ile mafuta ile wanapewa yale ya ku pss, pss. Si unaijua? Ulijulia wapi?
Sinajua mafuta ya kawaida.
Oh, sawa. Sasa akapewa, akaambiwa hiyo mkienda pale kwenye uwanja kule Kasarani una pss, pss. Hiyo yawe. We! Mama usiku wakiwa wanaendelea pale wanacheza mchezo Kasarani, kabumbu na lala, kabumbu, kabumbu. Mama kachoma ile mafuta shwa. That was the end of the man and the woman. Hiyo ndoa iliishia kupitia nini? Mafuta. Unasikia wewe? Amen. Hey, unapewa alafu nasema hii sasa ni ya na unaenda. Hiyo siku ndio ndoa inago. Lakini walioweka imani yao kwa Mungu,
Amen.
hata hiyo mzee itoke.
Amen.
Acha nihubirie wenye ndoa. Wako wapi? Wako wapi watu wamekuja na watu wao? Wacha sisi walienda majuu. Apostle, si bado ako China?
Bado ako ng'ambo.
Lakini ni Uchina ama ni Katari? Unajua kesi yako ni tofauti na mimi.
Ako Iraq. Wangu ako Iraq.
Mimi alienda kupigana Kismayo kule Al-Shabaab.
Mi wangu ako Iraq.
Ni kama Al-Shabaab walimuua. Inua mikono yako, sema Bwana.
Bwana.
Sijakuelewa, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila njama iliyopangwa kusudi nisifanikiwe leo hii, masaa haya, naharibu kwa jina la Yesu.
Kila njama iliyopangwa masaa Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Soma mstari baba tumalizie.
Mlango wa 10 mstari wake wa 7.
Yes sir.
Inasema hivi. Ndipo watumishi wa Farao
Ndipo watumishi wa Farao
wakamwambia,
wakamwambia, oh, sasa hapo ndio napenda. Wakamwambia,
mtu huyu atakuwa tisho kwetu sisi hata lini?
mtu huyu Atakuwa shida. Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, nifanye shida
Yesu, nifanye shida Juu ya maadui zangu.
juu ya maadui zangu. Yaani maadui zako akikuona tu hivi wanatetemeka.
Amen.
Ona, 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 ona.
Yes.
Maadui zako baba wakikuona tu hivi wanaanza kuwa scattered.
Yes.
Wanakimbia kama umeme. Yaani mtu anakimbia pasipo kukimbizwa. Sema ya. Bwana unakaa. Wakaambiana mtu huyu atakuwa panzi kwetu sisi hata lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao.
Wamtumikie nini?
Bwana Mungu.
Kuanzia leo unatoka kwa hicho kifungo.
Thank you.
Sema ya.
Yeah.
Sema Yesu.
Yesu.
Wape nini? Wape ruhusa. Sema wape ruhusa.
Wape ruhusa.
Wape Wape ruhusa.
Ruhusa.
Inua mikono yako, sema Bwana, nimechoka na kifungo.
Bwana, Nimechoka na kifungo.
Hii kifungo niko ndani.
Hii kifungo niko ndani.
Ni zaidi ya Guantanamo.
Ni zaidi ya.
Lakini kuanzia leo
Kuanzia leo
niko free.
Niko free. I'm free. Yes.
Hii kifungo ni zaidi ya Kamiti.
Yes.
Zaidi ya shimo la tewa.
Yes.
Kifungo nakaa hujui kama kesho utaamka kwa namna gani. Leo unakaa na uoga. Mungu akuepushe vifungo.
Amen.
Sema Bwana, nimechoka na maisha haya ya kifungo.
Bwana, nimechoka na maisha Ya kifungo.
Fanya hivi. Sema Farao, ninakuacha.
Farao, Ninakuacha.
Ona, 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 unahurumiaje Farao? Sema nakuacha. Sema Farao.
Farao.
Hey, teacher, mama yako karibu agonjeke. Sema amen. Sema ya.
Yeah.
Sema yes.
Yes.
Sema Farao.
Farao.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Farao, haunioni.
Farao Haunioni. Jesus.
Huwezi piga makofi, huwezi, you can't.
Yes.
Yeah. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda
Kanani.
Mwambie Farao,
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Yesu, Mwambie Farao, nimeokoka, sita. Haya ya ya.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie waganga, nimekombolewa, sitarudi tena Misri na
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie wachawi, nimekombolewa jamani, sitarudi tena Misri naenda Kanani. Fanya hivi.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda
Tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, haturudi tena Misri. Tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, haturudi tena Misri.
Tunaenda
Tunaenda Kanani, tunaenda Kanani,
hatutarudi tena Misri.
Kamata. Sema Farao, wewe ni mtu mubaya sana.
Farao, Wewe ni mtu mbaya sana.
Ulitutesa ya kutosha, Lakini leo tunakuacha.
Ulitutesa ya kutosha. Lakini leo Tunakuacha.
Wakongo wanasema hivi Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli. Farao aliwatesa. Sasa have a seat in the presence of your maker.
Some ya mwisho inasema hivi.
Soma ya mwisho babangu.
Exodus chapter number 3 from verse number 21.
Aha.
Nami nitawapa watu hawa
Nami nitawapa watu hawa.
kufadhiliwa mbele ya Wamisri.
Ona hawa nitawapatia heshima. Fadhili. Fadhili ni heshima.
Yes.
Nitawapatia raha. Toka. Nitawapatia raha.
Yes.
Nitawapatia urithi.
Yes.
Nitawapatia starehe.
Yes.
Mbele ya Wamisri. Sema amen.
Amen.
Sema Wamisri.
Wamisri. Inaendelea kusema, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu,
Yes sir. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu,
hamtakwenda kitupu.
hamtakwenda, yani hamwendi bila, unaona, bila pocket money.
Yes.
Pokea pocket money kutoka mbinguni.
Yes.
Hamtoki hapa bila nini? Bila pocket money. Hamwendi bila akiba. Mnatoka hapa na akiba. Kuna watu hapa watoki bure. Yaani kuna mtu hapa amekuwa akiomba sana. Mungu amjalie neema.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Hautoki hapa bure.
Amen.
Amen.
22 inasema, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akae naye nyumbani vyombo vya fedha.
Yes sir. Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani. Mwanamke
Kila mwanamke ataomba
ataenda kuomba kwa jirani. Anaenda kuomba nini?
fedha.
Kwa hivyo hapo ndipo wale wasichana wa Nairobi walitokea wanaombanga fare na wanakula. Hebu nione wale wadada wanakulanga fare. Mmeshatetewa pale, mstari ipo. Kila mdada ataenda kwa jirani na kuomba nini? Kwa hivyo unakula, umekula fare ngapi? Apostle, hii mambo ni live.
Hii ni real.
O, ni wenye wako nje ya Misri. Lakini sikiza pastor, hebu simama. Kuna mwenye nimeuliza pale, sikumbuki ni nani. Umekula fare? Akasema mingi.
Na ako Kenya.
Amekula fare. Amekula fare. Haki ya Ngai. Amekula fare. Mwanaume sahi anamungu.
Bado anangojewa.
Na ngoja niombe.
Uliza na wenye wametumiwa fare baada ya ibada.
Ni mmoja wao. Ngoja niombe. Mungu, kama ulikuwa na mpango wa kuambia Yesu akuje sahi, mwambie angoje kidogo. Mwambie bado masaa. Kuna watu wanakula fare hapa. Boni? Ama ukuje hapa, fare yako itakuliwa. Hey. Sasa huyo ni mwenye ameongea. Wale hawajaongea. Rita, Ema, umekula fare ngapi? Simama uniambie umekula fare ngapi? Ngoja niwaangalie. Umecheka sana. Umekula ngapi za ndindiwa? Kila mwanamke ataenda kwa jirani
Na kwa yule anayekaa karibu naye,
na kwa yule anayekaa karibu naye.
naye atamuomba vyombo vya fedha na dhahabu.
Kama vile sasa unasema Friska aende kwa Pastor Zabron.
Sasa naye Priska anasema ati jamani, mpigie Bwana makofi mazuri tena. Sema Farao, wewe tumekuacha kabisa.
Farao tumekuacha.
Sema amen.
Amen.
Hili kanisa ni kanisa ambalo ni la kipekee sana nchini Kenya na barani Afrika. Sijawaelewa, sema amen. Nasema kanisa hili linaaminika kabisa barani Afrika na kote. Sema amen. Sema amen. Sema yeah. You know, wait, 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 wait. The moment walitoka Misri, hawakutoka wakiwa wamejikunja. Ona hawa, ona hawa. Angalia mwenzako umwambie kama bado umejikunja, hatuko safari moja.
Kama umejikunja, hatuko safari moja.
Waliongozwa na nyimbo za sifa.
Walifanya nini?
Waliongozwa na nyimbo za sifa.
Waweza, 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 hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa milele, wa milele. Yeah, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Waweza, waweza. Yeah, yeah. Jamani, waweza, waweza. Yeah, yeah. Mpe Bwana sadaka, makofi, vigelegele. Jesus, Jesus. Mpe Bwana sadaka, makofi. Have a seat. Baba Mungu wa mbinguni, nitembelee
Yesu wangu
kama ulivyotembelea. Ona, ona wimbi, ona wimbi.
Na Bwana, sema amen. Have a seat. Niguze watu. Have a seat, niguze watu 80 sai. Watu 80 sai.
Yes. Yes.
Mko tayari niwaguze?
Yes.
You're not ready. Are you ready?
Yes. Ready, sir.
80 people sai.
Yes.
Ni kama muamini mimi ni nabii. Wacha niende nyumbani. Nataka kwenda nisaidie watu wa South Africa. Nianzie hapa. Unajua China inaningojea.
Hapa.
Cha chung chi cha gung chi hallelujah. Cha hu ya. Cha hu chi chi cha chi cha. Sema amen.
Amen.
Simama. Fanya mikono yako hivi. Sema Bwana Yesu, kazi ya mikono yangu ifufuke haraka, na kazi ya mikono yangu italisha jamii yangu na itanijengea.
Fuke haraka. Na kazi ya mikono yangu italisha tari yangu, itanijengea.
Na kuanzia leo hii kazi kwa mbele yangu sitakwama tena.
Na kuanzia leo hii kazi kwa mbele yangu sitakwama tena.
Ninaenda kwa mwendo, si wa kuajiriwa, ni wa kujiajiri.
Naenda kwa mwendo, sio kuajiliwa, kwa kuajiri, kujiajiri kwa jina la Yesu.
Kujiajiri kwa jina la Yesu. E Bwana, asante kwa kuniona.
E Bwana, asante kwa kuniona.
Sema Bwana Yesu, wachawi wawili wa nyumbani, wachawi wawili wa nyumbani kwetu.
Bwana Yesu, wachawi wawili walio kwetu,
Sasa ninavuka, ninaenda, na hivyo ndivyo naenda. Rudia tena, hiyo ni chance ya mwisho. Sema wachawi wawili wa nyumbani
wachawi wawili wa nyumbani
walioniroga kusudi nisifanikiwe, na wakafikia pahali pa kutamani kuharibu ndoa yangu,
walioniroga kusudi nisifanikiwe, wakafikia mahali wa kuharibu.
kuanzia leo na wazima upofu.
Kuanzia leo na wazimu hofu.
Wamenifuata kwa kazi wakitaka wanizamishe, lakini leo ninainuka kwa jina la Yesu.
Wamenifuata kwa kazi wakitaka nizamishe, lakini leo nainuka kwa jina la Yesu. Amen.
Ngojea, ngojea. Maneno hayo nimeyanena, unayafahamu yote?
Kweli kweli kweli.
Ni kweli kabisa. Twende kazi. Sema ya. Sema yes. Sema ya.
Yeah.
Sema yes.
Yes.
Sema ya.
Yeah.
Sema ndio.
Ndio.
Sema amen. Inuka. Mama yako wapi? Nimeona pressure ikiwa inataka mama yako. Ako wapi?
Amekaa pale.
Jehova, ruka pale, ruka pale. Lakini kabla hujaruka, simama hapo, simama hapa, simama. Usikanyage mamako, kimkanyaga shauri yako. Tapigwa makofi. Weka microphone, sema, weka mikono yako hivi. Sema Bwana, kuanzia leo maisha yangu si ya kuonewa.
Bwana, kuanzia leo maisha yangu si ya kuonewa, si ya kuonewa, si ya kuonewa.
Si ya kuonewa. Rudia mwisho, si ya kuonewa. Sema Bwana Yesu, nimetishiwa kufukuzwa kazi.
Bwana Yesu, nimetishiwa kufukuzwa kazi.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Tunaenda kazi. Sema Bwana Yesu, nimekuwa nikipata boyfriend anatoroka.
Bwana Yesu, nimekuwa nikipata boyfriend anatoka.
Sema Jehova, kumewaka huko. Kumekucha. Huyu ni wapi? Shika mtoto, ni wapi? Sema ya. Sema ya. Na hapa kuna watu wanakunywa tu vitu. Sijui ni tu nini wanakunywa. Mara aka, mara tu energy drink, mara nimetuona huko, mara tu maji, mara alafu dada, ngoja kulia nini nimekuletea boyfriend. Baba umeoa? Ongea ukweli, umeoa kabisa? Una watoto wawili? Watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Haki angai. Ukambani mambo ni mvulai. Baba, uko na watoto wangapi?
Wanne.
Rita, ukipatana na huyu jamaa kwa barabara, si unaweza mpiga mistari? Ongea tu kweli. Si wewe. Okay, wacha niongee. Ako wapi Joyce? Eunice. Eunice ako?
Eunice. Aha. Oh my God. You are blessed. Sema amen.
Amen.
Nakuja laini yako nimeshaiona. Wewe kaa tu hapo. Uko miongoni mwa wale watu 8 nataka kuguza sahi. Kaa chini. Dada, sema kuanzia leo maisha ya kuachwa, rejection, iniondoke.
Kuanzia leo maisha ya kuachwa, rejection iniondoke.
There is a sister, kuna mtu, ngoja. Naona mwanaume na mwanamke wameungana pahali, wanakuambia ukuje pande hii, lakini nje ya Nairobi, wanakuambia ukuje pande hii tukutafutie kazi.
Ni ukweli.
Ni wapi huko?
Wamenipigia simu asubuhi wakaniambia
Ongea vizuri na microphone bwana. Ati?
kazi imepatikana Bungoma. So mi nikasema lazima nikuje nikuulize na niongee na mamangu.
Zukupa kola dibasakata. Sema ya. Sema yes. Kumeshikana. So umesema ukuje niulize.
Lakini ni kazi ya nyumba. Sasa hiyo ndio ilikuwa inanipea.
Kaa chini, kazi ya nyumba si yako. Twende huko. Mama, kuja hapa juu ya microphone. Hiyo microphone tavuruta hiyo kitu na itatupigia nduru. Ruka pale haraka haraka tumalizane. Mama, nimeenda kuona nikaona kitu inaitwa pressure. Have you pande pande pande. Umeshawahi develop kitu inaitwa pressure?
Ndio.
Eh?
Eh.
Iko ndani ya mwili wako tayari.
Ndio.
Because nimeenda kusikia nikasikia Mungu akiniambia kifo chako kitatokana na pressure.
Si ndio?
So kwa hivyo tutakatana na hiyo kitu mara moja. Sema fire. Sema ya.
Yeah.
Nenda pale. Lakini sikiza. Mungu mwenye enzi na utukufu, nimesikia akiniambia kwamba anaenda kutuliza vita katika nyumba yako.
Amen.
Because hata saa hizi unashindwa, ukitoka hapa Nairobi, amani yako iko wapi?
Hakuna, nimeambiwa nisiende nyumbani.
Maana nimeona huyu mzee anakuambia, na ni mzee wako.
Ndio.
Eh? Jehova anakuambia usisubutu kukanyaga hapa, tafuta ama ukae Nairobi na msichana wako.
Ndio, ameshasema hivyo.
Prophet Samuel Mzigo. Huyu mzee nataka nimkunje. Sema atafika nyumbani akimuita baby. Lakini nimefunga macho nikafungua nikaona mzee ako na mke mwingine.
Ndio.
Eh?
Ni ukweli ako na mke mwingine.
Eh? Siwaelewa mnasemaje? Anyie. Fagie. Mpaka Boni anasema fagia. Wanataka kukunyanyasa viwanja vyako.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Nikisema kitu unanielewa, unanisikiliza ama unanyamaza?
Na
Nitaruka line nyingine. Ni kweli si kweli?
ni ukweli.
Wanataka kunyang'anya viwanja vyako.
Ndio.
As we talk right now, ninaona hata paru na kaa wanataka wakuvamie, wakuondoshe ili wachukue hiyo uwanja yako.
Yes. Ndio. Ndio, hiyo ndio mpango yao, nisiende, waende waingie kwa boma yangu.
Kuna mto iko karibu hapo? Kuna mto iko karibu hapo? Mbona sikuelewi? Kuna mto uko kwenu? Inaitwaje? Mimi mbona mnanyamaza? Inaitwaje nyi ile mto ya nyumbani kwenu? River Sio. Huyo mama asipoachia hiyo ndoa aende wapi?
So, amen. Amen.
Lakini mambo ni mangapi kwanza?
Mawili.
Tunampatia nini? Because hata juzi tulikuwa na God of another chance. Kwa hivyo chance yenye ako nayo ni apate mume wake.
Yes. Amen.
Si ndio?
Ndio.
Yes.
Aachie ndoa ya wenyewe.
Ya wenyewe.
Alafu from there asipofanya hivyo aende wapi?
Yes.
River Sio.
Amen.
Mtu ako na kwake na watoto 5.
Ni mtu ako kwake na watoto 5.
Alitoka kwake akiingia kwa mzee wangu.
Wewe ni mganga si mganga? Nifagie huyo.
Jesus name.
Reverse.
Reverse in Jesus name.
Arudi kwake.
Ndio.
Rukako. Amesema arudi kwake.
Amen.
Manake akienda reverse ataacha watoto wakiwa yatima. Na tutakuwa tumefanya haki. Lakini arudi achunge nini?
Kwake.
Ila asiposikia aende si mimi nimesema, ni nyie.
Ndio. Amen.
Bwana, fuatia maneno ya wanao. Mungu wangu na baba yangu, naomba ile ndoa kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Yule mwanamke ambaye ni mama watoto 5, hata kama wote si wa mume mmoja, huyo mwanamke ni msherati.
Oh yes. Yeah. Baba.
Huyo mwanamke unamjua mami?
Yes, namjua.
Unamjua? Unajua a bit of history yake? Kwa sababu nimeenda kuona nikaona watoto 5 si wa baba mmoja.
Mwenyewe aliniambia ati ni wa bwana mmoja na akaachana na bwana na akaingia kwangu. Alikuwa anaishi Kiambio na mume wangu Isili, akatoka Kiambio akaingia kwa nyumba ya mume wangu Isili.
Sasa sikiliza. Mimi nataka nikueleze kwamba si wa mume mmoja.
Alafu mume wangu amezaa na yeye tena wawili, ako na watoto 7.
Sasa ako na watoto 7. Na mzee wako naye shindwe. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hey, kuna watu wanadhani kama mchezo. Ndi ndi ndi. 1117. Baba, wacha kushikilia warita. Tafuta wako. Eh? Wapi? Huyu. Ah. Hatuwezi. Ah, hii ni giza na nuru. Mami, Mungu wa mbinguni afanye nini? Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninakuomba kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ni mwema, unisaidie. Na kuanzia leo wanaonipiga hawatanipiga tena, na hii pressure inaisha. In the name of Jesus. Yeyuka kwa jina la Yesu. Sema mama apone. Hiyo pressure iondoke kabisa. Sema amen. Kuna Mungu anaenda kukutembelea hivi karibuni. Unaenda kuona mkono wa Mungu katika maisha yako, na ukikaa vizuri, kuna kajamani naona kameanza kujitumatuma hivi, kanarusha ndoano. Amesmile, haki ya nani? Hai. So naona kanajaribu kusema ni namna gani nakue. So peleka mambo kalakala. Si kalakala kwa kina. Mambo pole pole, Mungu aonekane kwa jina la Yesu. Mwanangu barikiwe na Mungu akutende mema. Hii ni food. Ulikuwa na food hapa? Unafikiria Kenya nafikiria? Nilikuwa nataka nimwambie ni test. Unaweza funga macho tuombe. Baba Mungu, hii maji ni ya Dasani kweli ama ni ya Sakaja? Mungu akuongoze, tupatane huko. Nenda na amani ya Yesu. Yeah. Hey, kabisa huyu dada amevaa kama mtu anaenda kuona mzee. Mama yangu. We, sasa huyu kijana ataendelea kuwa mgonjwa kweli? Ama kimwona nasema nimepona, twende home. Mungu akutende wema kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kubariki kazi. Sawa sawa. Kazi ya mafanikio sana.
Amen.
Na ni kwa sababu umekaa sana, nimeona umeketi. We, mnaumiza mtoto wa chairman. Hii kitu zima jamani. Nani anazima hii? We kijana, Hiyo simu ibiwe. Funga ile kitu. Mungu akupe kazi nzuri. Sawa sawa.
Yeah.
Na kuondoe kwenye hali ya madeni. Sema madeni.
Madeni.
Iniondoke.
Iniondoke.
Na Mungu aondoe visirani katika maisha yako na nyumba yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana yake visirani ni mingi. Ninaona hapo nyumba yenyewe inakaa kama ya Jackie Chan. So Gentry na Jackie Chan. Samaona ndio hawa. So Mungu akusaidie. Ninachokisema nakielewa kabisa.
Nakielewa.
Kabisa. So Mungu afanye nini? So solution si kukimbia. Solution ni kukaa hapo na kuona ushindi wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Na upende kwenda kanisa. Sawa?
Yeah.
Manake wewe na kanisa ni kama suti na mwili yako. Ni lini umewahi vaa koti? Kaa chini. Mungu akuonekanie. Sema tunamulika. Sema amen. Sema amen. Hey. Sasa nitasema nini hapa? Manake hapa tu naona asi hata baraka. Mami, Mungu akubariki. Nimeona Mungu aikuvuta machozi. Kuna watu walikuwa na njama mbaya kinyume na wewe, lakini nimeona Mungu akitengeneza njia pasipokuwa na njia. Mara moja nikaona umeinuliwa sehemu alikuwa anataka kukushukisha. Sasa pale, yani namaanisha hivi, pale wanataka kumalizia, hapo ndipo Mungu anaenda kukumbukia. Sitaongea mambo mengi, lakini nasema hivi, wewe Mungu wako ni mkubwa sana. Ukitembea hivi jione kwamba wewe ni uko na Mungu mkubwa sana. Na wewe sio kukwamishwa. Wewe ni Mkamba? Eh? Wewe sio kukwamishwa, manake Ukambani nayo hamsipei uchawi. Lakini Mungu ameniambia kwamba hakika hautaguzwa. Sawa? Na mbona umesimama peke yako? Mzee ako wapi? Ama alienda majuu? Yuko wapi? Oh my God. Oh. Sawa. Alienda ng'ambo. Mungu afungue njia. Manake nilikuwa naona kunasema kwamba mimi sitaki kuzeeka peke yangu. Sema amen. Sema amen. How are you? Mtoto ni wako? Sure. Baba yako ako wapi? Analima mahindi ushago. So mami, Mungu anaenda kukupatia furaha ya moyo wako. Sasa enda uondoe maneno yote ambayo umesema kwamba mimi, oh, anga mimi sitaki, sijui wote, sijui mambo mengi sana. Mna jirani nyingi bila kujua. Sema ya, huyu ni nani? We, tumbo inaendeleaje? Eh?
Ilipona.
Ilipona? Simpe Bwana sadaka makofi. Tumbo yako imesumbua kwa muda upi? Simama kasichana kadogo. Lakini huyu atakuwa mrefu kweli? Ama amemalizia hapa? Hii mbegu ya kwenu. Bwana asifiwe. Mam. Ilikuwa imekusumbua kwa muda upi?
Mrefu.
Mrefu sana. Ni muda wa miaka ngapi?
Kuanzia grade 5.
3-5. Grade 5. Alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa hapo 12.
Na sai?
Hapo 9 years hapo.
9 years. Na sai?
Ana turn 15.
15. Sawa. So auntie ni nini ba? Sini ako 15. Mam, unataka kuwa mrefu?
No.
Unataka ukae hapo? Ewa. Haina shida, utavaa high shoes wasikusumbue. So tangu grade 9 up to now 15 years.
Yeah. Ana turn October 15.
15. Akiwa na shida ya tumbo.
Yeah.
Lakini last Sunday tumemwombea.
Yeah.
Haijamuuma tena.
Sijasikia complain.
Amepona.
Amen.
Natangaza kila ugonjwa ambao umekaa miaka nenda rudi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pona. Simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, Farao, sina lako tena.
Farao, Sina lako tena.
Kwa jina la Yesu, nimesamehewa na nimekumbukwa na Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu, nimesamehewa na nimekumbukwa Na Bwana Yesu.
Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya ukumbi huu. Mungu wangu na Baba yangu, bariki maisha yao, wakumbuke, watetee na watende wema. Waliokamatwa na kila aina ya minyororo, Yesu wa baraka, waweke huru. Mungu mwenye nguvu, asante kwa sababu ya neno la majira, neno la wakati, neno limekuja kwa wakati. Jemedari, na kuomba ewe Yesu wangu, usinyamaze. Kila mmoja aliyehudhuria ibada hii akumbukwe na nguvu zako, akumbukwe kwa jina la Yesu, akumbukwe jemedari. Nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Have a seat. Amen.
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 May God bless you.
Amen.
May God do you good.
Amen.
Tuonane Wednesday. Wednesday kwenye ibada ya ukombozi, ibada ya unabii, ibada ya ufufuo, ibada ya kukumbukwa kwa damu ya Yesu. Amen.